Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema kwamba wao kama Iran hawataki vita, lakini wako tayari kuishambulia Israel wakati wowote ikiwa itahitajika. Rais Masoud Pezeshkian wa Iran amesema kuwa vikosi vya jeshi la nchi hiyo viko tayari kushambulia ndani kabisa mwa Israel. Akizungumza na shirika la habari la Al Jazeera siku ya Jumanne ya Julai 22, Bwana Pezeshkian, rais wa Iran, amesisitiza kwamba kutilia maanani mpango wa nyuklia wa Iran kuwa umekamilika ni kitu cha kufikiria, kwa sababu kwa maoni yake mpango wa nyuklia wa Iran uko katika akili za wanasayansi wa nchi hiyo na sio kwenye vituo vya nyuklia. Kwa mara nyingine tena amesisitiza misimamo ya nchi yake kuhusu haki ya kurutubisha madini ya uranium na mpango wa nyuklia. Rais Masoud Pezeshkian ameliambia shirika la habari la Al Jazeera akisema kwamba Israel imetushambulia, lakini Iran pia imeshambulia Israel kwa nguvu kubwa. Ingawa kulingana na rais huyo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Israel haitangazi uharibifu uliosababishwa na mashambulizi ya Iran. Hata hivyo, baadhi ya vyombo vya habari viliwahi kurekodi vikieleza kwamba kuna zaidi ya watu 500 wameuawa, lakini pia majengo yameharibiwa vibaya ndani mwa Israel, hasa katika maeneo ya Tel Aviv na maeneo mengi ambayo yapo mikononi mwa Israel lakini yapo chini ya utawala wa Palestina. Rais Masoud Pezeshkian pia amesema kuwa sababu kuu ya kuingiliwa kijasusi katika ngazi za juu zaidi za kijeshi za nchi hiyo, ambazo pia anakubali, ni kutokana na matumizi ya Israel ya teknolojia na uwezo wa Marekani. Sasa jambo hilo linadhibitiwa katika taifa hilo la Iran, na kwamba mpango sasa ni kuendelea kuwakamata majasusi wa Mossad ambao wameingia kwa wingi katika taifa hilo. Imekamata majasusi kadhaa wa Israel ambao walikuwepo nchini Iran, ambao mpango wao ilikuwa ni kupanga mipango ya kuendeleza mauaji kwa viongozi wa ngazi za juu ndani ya Iran, lakini pia kufanya milipuko kwa kutumia ndege ndogo zisizokuwa na rubani. Haya ni mazungumzo ya kwanza kati ya rais wa Iran na shirika la habari la Al Jazeera baada ya shambulio la kombora la nchi hiyo kwenye kambi ya Marekani ya Al Udeid nje kidogo ya mji wa Doha. Na kuhusiana na hilo, Bwana Pezeshkian kwa mara nyingine tena amesisitiza msimamo wa nchi yake kwamba Iran haikuwa na nia kuishambulia Qatar, lakini kutokana na kile kilichofanywa na rais wa Marekani Donald Trump ambaye aliidhinisha mashambulizi ya vinu vyao vya nyuklia vya Fordow, Natanz na Isfahan, ni jambo ambalo Iran iliona isingewezekana, lazima ilipize kisasi kutokana na mashambulizi ambayo Israel iliyafanya pamoja na kushirikiana na Marekani katika maeneo mbalimbali katika taifa hilo na hatimaye kuwa baadhi ya viongozi na wanasayansi wa taifa hilo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.